Tell you and I'm warning you, Kibe, Andrewkibe, stop playing with me. I am fire. Na niko na mpaka siri zako, hata nude zako niko nazo. Naweza onesha watu nude zako, okay? Stop like Kim Kardashian, niko na Zari. Ah, wote wako Pornhub, mi pia niko huko. Eric ndio hata sahi kwangu. Sahi yeye ni mpango wa kando vile tunaongea. Na one block na block anytime I want.
Leo wanangu wa nguvu, wanangu badi, watu ambao wanajua nafanya kazi nyingine amazing zaidi, na asante sana kwa 18K subscribers maza. Bila nyinyi yani singekuwa nimefika hii sehemu, na leo nimepata mwanadada fulani hivi yani, najua wengi mnamjua mwanadada fulani amazing, ukimwangalia mahali safi aise, najua umetoka mami leo mbona umepotea sana mwanzo?
Nipo full vibe.
Full vibe.
Full vibe mwenzangu.
Lakini hivi ni kweli kwa sababu muda mrefu sana hujaonekana kule mtandaoni, mbona?
Sijaonekana mtandaoni juu akaunti yangu ilihackiwa. Manager alihack akaunti yangu, inayo ako nazo.
Sasa una mpangilio maybe wa kufungua zingine maybe?
Yeah.
Sasa mimi nataka urudi nyuma utuelezee wewe ni nani, angalau watu wakujue zaidi, na watu wanakujua kama Manzi, Manzi, Manzi wa wapi huko?
Mimi naitwa mama yao, President of Mamanzi Kenya. Na mimi ndo huwa na approve. Kama sija ku approve, my friend, you are wasting your time in this entertainment industry.
Nikuulize Manzi wa Kibera. Una habari kuna mamanzi wamekuja wengi sana?
Outbreak. Hata kuna outbreak.
Unajua wengi sana wamekuja. Kuna wengine pia walikuwa wanakutrash sana. Sijui mbona Ushaisikia mgani maybe for example?
Yeah. Siwezi taja mtu cause they don't mean anything to me and I don't want to give them any hype and followers. Wacha wateseke tuko kwa ground. But kitu nataka kuambia mamanzi walikuja wakini trash talk. You are invading my space, okay? You are invading my space. You have invaded my compound and you can't come to my compound and make it dirty. It's either you go with my rules or you go to your mother. Sawa. It's either you respect me and also try not to talk to me. Sawa. Hata wacha kwanza nitoe kwanza shades. Nataka ku address mamanzi. Unaona?
Okay, ngoja nikutajie wawili watatu ambao kuna.
Ah, usitaje. This is my interview. This is not their interview.
Okay, fine.
I can walk out and leave you, okay?
No, my dear.
Yeah, usitaje mtu yoyote. Me, I don't give a shit about them. All I give a shit about them is like, why, mbona mnakuja kunitukana na mnatumia jina yangu? Like, if you are that good, si mungeenda huko chini mkae mwambiane mtumie jina fulani. Why are you using my name and insulting me? Shameless girls, like, hata first of all, all of you, you are not my level. Hakuna mtu amefika hii level. Kwa mamanzi wote, hakuna mtu amefika
Una zigo sio? Una zigo kila kitu yani umeweza.
zigo. Like, none of those girls can come, like, wako chini, wako ground. That's why wanateseka hata na followers. Nataka kuambia hivi mamanzi, mtateseka sana hii Nairobi na followers. Na mtanitaja sana na sitawahi wataja, okay? I'm that smart.
Okay, na kuna time fulani ulikuwa mpasho Mamilo juzi tu, alafu ukaanza kuzungumzia mambo na Eric Omondi.
Yeah, Tuesday. Wednesday, Tuesday.
Hivi ni kweli ni mchumba wako, ni mpenzi wako, mbona kama unatupima hivi?
Eric ni wangu from 2016.
From 2016. So ilikuwaje mpaka mkaanza mahusiano? Na mimi najua kabisa sasa hivi uko kwenye mahusiano na
Si wewe usiniharibie soko. Niko kwa streets.
Okay, so kama uko kwenye street, Eric Omondi mlianzanaje mpaka maybe mkaa kwenye mahusiano? Because najua hapa katikati umekuwa na mahusiano muda kidogo, alichukuliaje maybe? Because I'm very sure huo muda wote 2016 ulikuwa na wachumba wengine hapo katikati.
Nilikuwa faithful kwa Eric until akaleta Chantal.
So wengine ni kama others.
Eric ndio hata sahi kwangu. Sahi yeye ni mpango wa kando vile tunaongea. Na one block na block anytime I want.
So mpenzi wako kabisa ni Chali wa Kibera.
Ah?
Chali wa Kibera.
Hey, mi sina boyfriend wa dau. Huyo nilimwachia. By then nimeona kuna mamanzi wanamfuata DM. So nilimwambia tu aende awak na mamanzi huko mbali, si karibu na mimi.
Okay, nakumbuka kuna sehemu ulikuwa na gari ndinga fulani hivi amazing sana, yani ukisema Chali wa Manzi wa Kibera yani ni nini yani?
Ah, chorea
So unajua.
Ati nikasema, ona sasa wewe pia umezidi wa Kibera wako. Sawa, umtafute mfanye interview.
Okay, sawa, ina issue. Sasa nizungumzie mambo ambayo sasa yanakuhusu. Umesema Eric Omondi na pia kuna vitu ambazo zimetrend sana Telegram Mamilo. Eh?
Hebu zungumzia kuhusu hili yani.
Your new superstar, Kim Kardashian.
Mbona uliamua kufanya hivyo?
Zari.
Mbona uliamua kufanya hivyo kurusha mapoti nini nini zile?
Nani? Mama nudes, manudes.
Manudes, mbona Mamilo?
Ai, lazima nifuate role models wangu. Mimi niko na role models wawili hii dunia. Niko na Kim Kardashian, niko na Zari. Ah, wote wako Pornhub, mimi pia niko huko. Next.
So haina issue yani, uoni unafanya kitu kibaya maybe yani, ama maisha ni yako.
Kitu kibaya.
Maisha ni yako pangwingu.
Like maisha ni yangu, maisha ni yangu ama mwili ni yangu?
Oh, mwili ni wako.
Yeah, if I want to display, I can display it, okay? If I want to cover, I can cover it. So muache nifanye venye nataka na mwili yangu. Hata nikitaka kutoa sex tape, kindly sit down and watch. Nonsense.
Okay, mimi kuna kitu pia nataka nizungumzie. Kuna mshikaji fulani ambaye anapenda kuita sana watu kafukusui, sijui nini nini. Alafu ashai kuingilia sana yani Mamilo. Unaweza mtumia message gani?
Hey! Woo! Holy Ghost fire.
Hebu mtaje mwanzo, mtaje mwanzo.
Ona, Andrewkibe, nimekuambia hivi. That time you are wasting in America calling my name like it's your second panty. Umesikia? Stop calling my name. I'm not your level. Like you are way below my level. Si ati kwenda America umeomoka. Umesikia? Unaosha vyombo America. Na mimi Kenya na slay. Who is on the right track? Mimi mambo za kushinda ukinitaja taja manzi wa Kibera that ona look, mimi si mandazi ya 30, sawa? And let me tell you, you can't buy this as even if I give you for 10K, huwezi fikia hii 10K, sawa? 10K ni ya kuguza, hata hujaingia. Kuingia ni 800,000, my friend. Uko na kazi sana. So kindly get me out of your bent mouth. And let me tell you, and I'm warning you, Kibe, Andrewkibe, stop playing with me. I am fire. Na niko na mpaka siri zako, hata nude zako niko nazo. Naweza onyesha watu nude zako, okay? Stop like mine, like jina yangu si nyama ya 30 bob unashinda umetaja taja, umesikia? Ama hizo burger zenyu za huko Amerika za $50 usinitaje taja, umesikia? Tusizoeane gasia takataka. Kaa huko Amerika, na nimekwambia ukikuja Kenya I will deal with you merciless Gasia, mtoto wa mama analima ushago.
Okay, Andrewkibe mbona unamchukia kiasi hicho Mamilo?
Si mimi simchuki. Juzi ameniingililia Gasia nikaa naishi kwao, umbwa eh. Umbwa Gasia, umbwa Kibe, umbwa.
Anyway, so unajua ukiwa kwenye industry kuna changamoto maybe unapitia za hapa na pale.
Umbwa bitch.
Ni changamoto gani ambayo maybe ushaipitia uka feel like jamani
Umbwa kaa Kibe ndio napitia hizo changamoto kaa Kibe sasa. Na watu kama hao magasia ukiwapata unawapiganga kaa umbwa. Unawapiga kaa ile gunia ya mahindi inataka itolewe ile mnini za juu. Mimi Kibe acha nikukumbushe, umbwa wewe msiku unanitajataja, umesikia Gasia? Mimi unaona kesho na vyombo Amerika umbwa wewe. We, Gasia usiwahi kanyaga Kenya, ukae Amerika mpaka uzeeke umbwa wewe. Ndakupiga na hiyo umbwa wewe.
Okay, tukirudi kwa Eric Omondi, umesema Eric Omondi sasa hivi ni kama ni side guy yani. So ukisema ni kama ni side guy, maana unamblock alafu unamtoa.
Huwa hata si side guy, huwa hata huwezi mclassify.
So una mpenzi mwingine tofauti zaidi yake.
Sina yeye tu. Ni on and off na ni yeye tu.
Umesema unauza 800,000.
800.
Mtu akija na 700,000 inakuwaje Mamilo?
700,000 hiyo hata ifiki 30 minutes. 15 minutes kaa nimekutoa nje.
Anyway, nimeshukuru sana kupiga story na wewe pia, lakini pia kuna zile ambazo maybe achievements ambazo unasema nayo najivunia Mamilo. Ni achievement gani maybe ambayo unajivunia ume achieve maybe katika maisha haya?
Nikiangalia kutoka nianze na sahii niko na difference kubwa sana. That's an achievement. And penye naelekea, as you all know, nilikuwa na shida ya passport, nishapata papers za mam. Unajua mam nilipata kama amekufa na hakuna mtu alishughulikia papers zake, so I had to shughulikia hizo papers ndio nipate passport. Nisha apply guys, kueni wapole, mwache kunipeleka mbio. Wenye mnatupa mdomo mkiniambia siendi Germany, maumbwa nyinyi, nyinyi ndo mnanipeleka magasia. Jamani, naenda kwa mama zenyu maumbwa. Mkae na mungoje kwenye ndaamua kutravel, mmesikia? Hata nikitaka kutravel next year nda travel na hakuna kitu mtafanya. Na kai na wauma mkuje mnipige.
Okay, nikikumbuka kuna time fulani ulifanya interview na Nicholas Kioko, ukasema ungekuwa unaenda, nadhani ilikuwa ni hapo karibu maybe wiki moja hivi ungekuwa umeenda. Ni kitu gani ambacho kimekuweka sana maybe hujaenda bado?
As mimi nilisema passport ndo nilikuwa na expect, sikuwa najua ni process. Nilikuwa nafikiria ni one week niko na passport na visas, nikapata kuna papers must ni toe. So all I want to say is that thank you for all those supported me. Thank you for my fans. And watu wenye mnaenda mkini disrespect, sit down and think twice, okay? Kindly, you have a lot of growing up to do.
Sawa? Na mimi mtu asiende akisema sema Manzi wa Kibera manzi, kila mtu ajitetee na brand yake. Kama brand imefail, go home and sit down. Stop going everywhere and calling my name. Umesikia? Mimi jina yangu si hizo tight za madem za 150, okay?
Okay, asante sana kwa kupiga story na mimi Mamilio, ni kitu ambacho nimefurahikia sana, ni kitu ambacho nimebambika sana unajua. Thank you for giving me advantage ya kukupiga story na wewe, na asante sana maana umefunguka mengi sana. Hey, Eric Omondi sasa hivi najua hatapumua maana unasema aliko
Eric Omondi unikula na anakula chakula nimempikia, anakulaga hii mali safi.
anakulaga hasma, anakulaga.
Na si mali ya muongozano.
Ngoja nikuulize pole pole, ngoja nikuulize pole pole.
Mimi mali yangu si ya muongozo.
Kwani anakulaga mpaka has?
Unauliza mpaka masikio.
Yaani nashukuru sana kwa kupiga story na mimi, yani nashukuru sana Manzi wa Kibera na asante sana kwa kunipa muda na nimeshukuru zaidi. Nimepiga story na Manzi wa Kibera, ni mwanadada fulani ambaye amefunguka mengi kuhusu mambo mengi kuhusu Eric Omondi, kuhusu yani vile vitu vingi sana. Singetaka nimuulizie mambo ya Eve Mungai ama nikuulizie mambo inakuwaje mambo na Eve Mungai bwana?
Niulize. Yeah.
Mbona mnaletana juu sana Eve Mungai anakuchomea pia anasema unamchomea.
Eve Mungai tumetoka naye mbali and I appreciate. Everything was going good until Chali wa Kibera akaanza kuleta jokes kwa what we were doing. That's why Eve ali detach na sisi. So mimi nilimuunderstand because hata mimi nikiwa na kazi, unajua ile ni kazi yake nampa pesa. Siwezi taka kazi yangu unaleta mchezo, unaona? Wakati tulianza kuleta mchezo, she had a right to leave. That's why she detached from me, which is okay. But all I want to say is that if watu fight, masista hata unyang'anya na bwana, but at the end of the day, they sit down and talk. Si ati mi nataka unipe interview kwa channel yako. No, I'm a big brand for now. But all I want to tell you is that find peace and place in your heart, unisamehe. Mimi ni sister yako, we pia ni sister yangu, nilisha kusamehea. Don't put so many things in your head cause zitaku affect wewe, unaona? Yeah, so nilikuwa nataka kuambia if kwa hii maisha usiweke vitu kwa roho sana because we still need each other. I still need you in future, you still need me in future, unaona? I want to ask you once again, find peace and place in your heart to forgive me. Me, I already forgive you. I've given you a place in my heart and I have peace with you. And mimi sitaki ni travel nikiwa na adui, cause for now sina adui. Maybe ni mimi na Eve tuko maadui, unaona? Ningetaka tumalize hiyo uadui yetu. We be good friends like we were before. Yeah, and we just focus with life.
Asante sana Mamilio kwa kupiga story na mimi, ni kitu ambacho nimefurahikia sana. Natamani sana watu wakuite Mamilio. Ama mimi peke yangu nakuita Mamilio, si lazima nikuite Manzi wa Kibera.
Nimekuwa jina Mamilo, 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 Mamilo.
Mamilio. Mamilio. Anyway, asante sana kwa kupiga story na mimi, ni kitu ambacho nimefurahikia sana.
Watu wa Mamilo huko ghetto ni pesa.
Bye. Haya, asante sana kwa muda wako lakini. Bye bye.